Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Hilo somo hata tulizungumzia kwa sababu na wewe, nimeshasema sitaki kulisikia.
Radhi amefuata nini ofisini kwako? Kwa sababu hajanipa hospitality nzuri kabisa.
Kilichotokea kati yangu mimi na Jordan wala sio bahati mbaya. Nilidhamiria muda mrefu sana kufanya hivyo.
Nimeshakuweka wazi kwamba hilo swala haliwezekani hata kidogo.
Just tell me the reason behind hasa inaweza kufanya wewe umkatae huyo mwanamke.
Unacheza na timu ambayo tayari inazijua mbinu zako, baby girl.
Sasa ndo kwanza shughuli inaanza. Yaani ndo umelianzisha. Huu mchezo fukuto fukuto utakalolisikia hutaamini.
Lakini usimfanyie vurugu mpenzi wako mbele za watu.
Bibi we, kila mtu anaangalia kitu kinachompa furaha.
Yani, wow. Yaani kama ulikuwa kwenye fikra zangu, leo nataka tukuwa na baby wangu. Au vipi baby?
Ni kweli ila kidogo nataka niongelee simu samani. Hello?
Hello Jordan.
Vipi umefikia maamuzi gani kuhusu huyu mtu?
Nadhani ni vyema kama nyote mkifika kesho, alafu tusikilize sababu zake, tuweze kusikiliza ushahidi wake ambao atautoa, na kisha baada hapo kama tukiona kwamba unastahili kupelekwa mbele basi tutapeleka mbele, ama la basi tumalize tu hapo hapo.
Sikia bwana, huyu mtu anataka kutupotezea muda tu kufanya kazi zetu za maana. Huyu mtu ni msumbufu, hana lolote.
Jordan, unajua mimi ni advocate na advocate usumbufu ni sehemu ya kazi yetu. Mimi nadhani lazima upate fursa ya kuweza kumsikiliza mtu maneno yake ili uweze kupata kufahamu namna ya kufanya ushauri mzuri. Cha msingi nadhani tusiache kufika kesho ili kumaliza hilo.
Sijui ana mpya gani tena. Au itakuwa simu imejipiga. Kama atakuwa amepiga, kesho namaliza mchezo wote.
Hello Linda. Nakuhitaji kesho asubuhi ofisini. Lakini make sure unakuja na ushahidi wako wote kwa ajili ya kutilia nguvu sababu ulizozitoa awali.
Sawa, nitafika mapema tu. Nilikuwa nasubiria simu yako.
Yeah. Kumbuka ni muhimu sana kuja na ushahidi wako wote. Unless otherwise basi nitalazimika kumaliza hilo shauri hapa hapa ofisini kwangu.
Sawa.
Oh, baby, nikwambie kitu. Yaani na furaha mno my love.
Hata mimi kwa upande wangu baby, yani tangu siku mimi najihisi mtu mwenye furaha tu. Yaani nahisi kabisa kwamba akili yangu imeanza kusettle kama isingekuwa huyu mpuuzi Linda.
Linda?
Yes.
Linda tena akafanya nini?
Linda ameenda kwa mwanasheria. Anasema atakuja kumchukua mtoto. Hivi tumeitwa kesho.
Baby, usiruhusu masuala kama hayo ya kuumiza kichwa chako, sawa? Alafu furaha yako usiruhusu kabisa hiyo ndio na mtu yoyote. Just be happy. Na hayo masuala mengine utayafuatilia kesho. Yaani hesabia kama hamna kitu chochote kilichotokea. Okay.
Yes, nimefurahi kusikia hivyo honey. Sasa nakuja.
Tunishakuandalia mezani. Sasa kazi ni moja tu. Bosi wangu akitaka chakula muandalie.
Haya mama. Naona kama una ugeni vile.
Sitarajii ugeni wowote siku ya leo, labda atakuwa amepaki tu hapo ana mambo yake.
Ah.
Kwa hiyo
Kama kawaida kesho asubuhi na mapema nitakuja kukuchukua hapa.
haya, poa.
Naye. Mwambie na dogo naye awahi kuamka sasa.
Samahani, nitakuongea na wewe. Naitwa Miss Lucas, ndio mmiliki wa nyumba hii. Nimemtafuta Gerard, kwa bahati mbaya hayupo jijini. Nimeamua kuja mwenyewe.
Gerard aliniambia niwe nimehama hapa ndani ya siku 3. Sasa yamekuwaje hayo?
Aliniambia sio siku tatu tena, nahitaji nyumba yangu iwe wazi ifikapo kesho jioni. Nadhani umenielewa.
Kesho jioni?
Yes. Bila shaka muda uliobaki utajiandaa na kuondoka, lakini leo nimekuja mwenyewe kwa sababu mimi ni mtu mzima, nastahili kukuarifu na kukwambia. Kama una swala lolote, nipigie namba yangu ya simu, imo ndani ya barua. Jioni njema, okay?
Mungu wangu.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Hello? Radhia, mbona unapiga simu sasa hivi, kuna nini?
Jordan, nina matatizo makubwa sana. Yaani mpaka ifikapo kesho jioni sijakamilisha hili, nitakuwa nimeathirika sana hapa mjini. Nahitaji msaada wako.
Sasa hatuwezi kuongea kesho ofisini?
Hapana, sidhani hata kama hiyo kesho nitaweza kufanya kazi sawa sawa, kwa sababu hapa akili yangu imehama kabisa. Yaani siwezi kuvumilia mpaka ifike hiyo kesho.
Tulia basi, tulia Radhia. Tulia unieleweshe. Yaani ukizungumza kwa kulalamika haikusaidii chochote. Wewe nisaidie mimi kuelewa. Tulia unieleze nini kimetokea.
Okay, iko hivi. Mwenye nyumba ameniletea barua hapa sasa hivi. Amenitaarifu kwamba kesho natakiwa nihame hapa ifikapo jioni. Na sijui hata nifanye nini. Na sina mtu wa kunisaidia zaidi yako Jordan, please.
Okay, nakuja mara moja basi.
Kuna mambo mengine siwezi kuyavumilia kabisa, Jen.
Sawa, lakini kumbuka kuweka akilini kwamba ni dhambi kubwa sana kumnunia mpenzi wako, na unapoambiwa una kifua hawamaanishi kama hawakioni, ila una uwezo wa kuvumilia na kubeba vitu vizito, au una kifua cha kupumulia na kubebea matiti.
Jen, kiukweli nikwambie tu siwezi. Yaani mimi hivyo siwezi kabisa. Mtu anikosee, aniudhi, alafu nimchekee tu, nimwache kama vile hamna chochote kinachoendelea. Siwezi hivyo, Jen.
Kwa sasa itabidi uweze tu, na usipofanya hivyo, labda umtengeneze mwanaume wa staili ambaye unamtaka wewe.
Abi. Natoka mara moja, Gaspar kanipigia simu lakini sitokawia kurudi.
Okay honey, take care.
Okay, I will. Yaani ina maana huyu hajanielewa kama nakwenda? Razia, nimekwambia nakuja ndio natoka nyumbani sasa hivi.
Najua alikuwa ongei na Gaspar. Kwa 100% najua alikuwa anazuga tu. Nilishikwa na hasira, nitamani mpore ile simu yake.
Yaani ungekosea sana. We mwache aende tu, na wala usithubutu kumuuliza alikuwa anaongea na nani kwenye simu.
Jeni, hata kama anaenda kunisaliti, nisimuulize chochote. Kiukweli naumia sana. Tunakuelekea huku mimi nitashindwa kwa kweli.
Hauwezi kushindwa my dear. Hivyo ndivyo ambavyo wanaume wanatulizwa. Mfanye ajenge mazoea ya kuwa na tabia ya kujichunga mwenyewe. Mwanaume ukimchunga sana atakuwa msiri, na mwisho wa siku ni lazima atakusaliti, na utakuja tu kuniambia hapo siku za usoni.
Razia, yaani kumbe hii issue iko serious kiasi hiki mpaka unakuwa katika huzuni kiasi hicho?
Hivi Jordan, nyumba uliokuwa unajua ni mali yenu, halafu inafika stage sasa mnaishi kama wakimbizi. Hivi unadhani hali ni ya kuvumilika kweli? Naomba ingia ndani tuongee.
Razia, huyu mtu mbona kabadilisha maamuzi ghafla kati alikupa siku 3?
Nadhani kuna ajenda ya siri inaendelea kunikomoa.
Sikiza Razia. Kwa sasa hivi hata ukihuzunika haitakusaidia kitu chochote. Cha msingi wewe tulia, tuangalie jinsi gani tunaweza kulitatua hili tatizo lako.
Lakini
Sikiliza wewe mwanamke, ishia huko. Nitaondoka sasa hivi hapa, umesikia? Sikuja hapa kwa namna nyingine zaidi ya kutaka kukusaidia. Umenielewa? Halafu nakusisitiza tena kwamba hili swala lilijitokeza kwa bahati mbaya tu na sitaki lijirudie. Nazungumza kwa herufi kubwa, sitaki lijirudie tena. Kumbe aliacha na namba yake. Wacha tufanye kitu kimoja cha msingi hapa.
Hello? Mr. Meso anaongea? Nikusaidia nini?
Hello Mr. Messi, mimi naitwa Jordan, sidhani kama tunafahamiana. Nimekupigia simu kuhusu yule dada ambaye anakaa katika nyumba ambayo umeinunua wewe.
Oh, nimemwambia nahitaji iwe wazi mpaka kesho jioni.
Mr. Messi nalitambua vizuri sana. Na ndio maana nimekupigia simu tuweze kuonana kama inawezekana.
Okay, kuna sehemu nipo, nitakutumia message ili ufike hapo. Okay?
Okay.
Usigonge kwa nguvu, sawa? Utamstua.
Kimya kimya. Sikia, sikia. Nenda paka kule nyuma kote kulizunguka kuna wapangaji, chungulia kwanza.
Chini, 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 tulia, tulia, chini. Geuka, geuka. Piga magoti, inua mkono juu. Tulia, tulia. Magoti. Tulia. Kaa chini. Chukua, kaa, chukua.
Sawa, pande.
Tulia. Nini wakubwa mbona hivi? Tulia, tulia. Tulia.
Sawa.
Tunaenda kuchinja kuku jamani. Wewe si shababi wewe. Wewe si shababi. Panda.
Basi sasa sisi tushatubu jamani.
Rudi nyuma. Ukiamua kwa chini ya ulinzi, pia sheria zetu hapa.
Hamna tatizo.
Tulia.
Hamna shida mzee, hamna shida.
Piga magoti.
Ayo